Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV, kama ilivyokuwa ada, leo tena kwa mara nyingine niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Mchome Mapovu. Hii ni Manara TV na mimi ni Stroka Hodari, ni wapo dimbani mwa Juma Tahiro. Mchome, mambo?
Bana fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mungu bwana.
Mwana Simba kindakindaki.
Nimekutana na mwandishi kindakindaki.
Hatari.
Unajua kuna neno mmeliongea hapo mpaka sasa hivi, striker golini pale dimbani.
Striker hodari.
Hodari.
1 2 1 2, fresh.
Kama hauna D mbili huwezi kuelewa.
Okay, bwana Mchome, mimi natamani sana kujua hivi hii Simba sasa hivi inakupa raha kiasi gani wewe kama mshabiki na mpenzi wa klabu ya Simba?
Mimi kuna Simba ambao nilizoea kuiona.
Okay.
Ile Simba ya misimu mitatu, minne iliyopita, ile ndo Simba ambayo nilikuwa na wish niione. Somehow inaanza kunipa kidogo, sio sana, kwa sababu ligi ndo inaanza na ligi ni marathon, bado mbio ni ndefu.
Okay.
Ndo bado tupo starting point, huwezi kusema kwamba inanipa raha. Unajua iko hivi, haya mambo ya dijitali haya yana asili ya kutunza kumbukumbu.
Ni kweli.
Unaweza kuongea leo unafurahi, kesho kutoka unalia na kusema basi ulisema hivi na hivi. Kwa hiyo mi nadhani muda bado amekufurahi.
Okay, muda bado.
Muda bado unaona tuko kwenye kutengeneza timu. Hizi mechi za ufunguzi tunazokutana nazo ni miongoni mwa mechi ambazo zinaenda kutuweka fit kwenye msimu. Kwa muda wa kufurahi ukifika, mimi nitafurahi.
Okay, sawa. Tumeona pia Simba imeshacheza michezo kadhaa na mwanzoni pia baadhi ya mashabiki wasema kwamba inabidi muwape Simba muda ili waweze kutengeneza muunganiko wa timu. Kwa michezo ambayo Simba tayari wameshaicheza, muunganiko wa timu kwa sasa hivi unauonaje kwenye klabu ya Simba?
Muunganiko bana, mimi nikiangalia aina ya uchezaji wa timu yangu naona combination bado.
Okay.
Kwa sababu kuna magoli mengi wachezaji wanayoshinda ni magoli ya nje ya box. Au inapigwa faulo, inapigwa cross ashinde yeyote. Kwa watu wa kubeti wanakuambia both team to score. Kwa hiyo ile cross unavyopiga ina maana anashinda yote. Combination bado, kitendo cha mchezaji labda kufunga nje ya box ni uwezo wake binafsi. Kwa hiyo Simba bado kila mchezaji anacheza kivyake vyake.
Okay.
Ile combination kwamba kampa Ahua, kairudisha labda kwa Mukwala, Mukwala labda kaileta kwa Mutale, Mutale kairudisha hapa afu imefungwa goli. Hicho kitu nadhani kama kocha anavyowish tumpe muda, tumpe labda kinaweza ikatokea.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Taifa Stars. Tumeona kwamba majuzi Taifa Stars imefanikiwa kufunga magoli mawili kule Ivory Coast dhidi ya Guinea. Mchezo unaofuata tunakwenda kuvana na Congo. Unadhani Taifa Stars hapa nini wafanye ili basi tuweze walau kushinda hata ule mchezo?
Baada ya kumfunga Congo inawezekana. Why not? Taifa Stars kumfunga Congo inawezekana endapo wachezaji wataamua kushinda. Unajua bana, tatizo wachezaji wa timu ya taifa bana wanakuwa kama wana mizuka. Mzuka ukipanda na kubabua. Kwa kama wataamka vizuri na watakuwa na mudi nzuri, watakuwa na siku nzuri kazini, wakimuelewa vizuri mwalimu, inawezekana kweli kumfunga, ingawa Congo ni mfupa mgumu sana. Ukikompea katika kundi, Congo ndo timu ngumu. Na Taifa Stars kumfunga Congo bana sio kazi rahisi. Ingawa katika zile mechi mbili angalau tukifungwa moja moja tukashinda, sio mbaya, tumegawana nao alama. Kongo wana wachezaji wazuri wazuri wazuri. Yaani ukiangalia wachezaji wanaocheza ligi ya Afrika ni wachache sana. Sidhani hata kama wanne wanafika. Wengi ukiulizia utasikia yuko Ulaya, mara yuko Ujerumani, mara sio yuko Hispania. Kwa ni aina ya timu ambayo ina wachezaji bora. Taifa Stars hii bana inabidi kweli wazikaze, zifungwe zikaze. Kweli kweli ndo tunaweza kumfunga Kongo.
Okay, sawa. Juzi pia baada ya mechi kuisha, Mudathir Yahya alisema kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakiwabeza. Yani kuona kwamba hawawezi. Labda nadhani ile kubezwa, kusemwa na Watanzania iliwapelekea wao kupambana zaidi. Na je, tuendelee kuwasema ili wazidi kufanya vizuri zaidi?
Unajua kusemwa kuna matokeo mawili.
Ndio.
Ukimsema mtu anayejielewa anza kachukulia kauli zako kama chachu ya kujifunza. Na ukimsema mtu asiyojielewa bana, maneno yako yanaweza kumvunja moyo.
Okay.
Wachezaji wa Taifa Stars ni aina ya timu ambayo ina wachezaji wakubwa, mimi naamini wana profile kubwa, na ni aina ya wachezaji ambayo wanayafanya mengi kwenye vilabu walivyopo. Kwa sababu ukiangalia mfano Faisal, chupu chupu awe top scorer, ina maana ni mchezaji mkubwa.
NBC top scorer. Yaani kama angekuwa katika ligi ya yupo Aziz Ki, Faisal alikuwa anachukua ile kiatu cha ufungaji bora. Haya, unakuja Mudathiri kwenye timu yake ya Yanga ni namba 8 bora na ni namba 8 ambaye anashambulia box. Unajiuliza huyu ni winga, ni forward au ni namba 8? Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye ukiwa naye unatoboa. Kwa hiyo kama watajitoa, unajua shida ya wachezaji wa taifa bana, wengi tunaona kama wajitumi kwa sababu wanaogopa sana majeraha. Lakini kama watajitoa fresh na kupambania bendera yao, Kongo anafungika na tunambabua vizuri sana. Sisi mi kwa upande wangu tutaendelea kuwakingia kifua, kwa sababu mimi naamini kuwasema wale bana sio vizuri. Ile ni swala la utaifa. Na ukiangalia wanaowasema wachezaji, ukifuatilia unakutana labda ni shabiki wa Simba anamsema mchezaji wa Yanga. Yaani haya masuala ya Simba na Yanga yametuathiri sana sana hadi kitaifa.
Yameenda mpaka kitaifa.
Ukimwangalia mtu anayesema labda Faisal, unakutana labda shabiki wa Yanga ndo anamsema Feitoto. Yaani mshabiki wa Yanga labda kwa mfano Mudathiri kakosea, ukutana anamsema. Kwa haya mambo ya kusema wachezaji, tuseme kwa niaba ya kujenga na sio benefit zetu binafsi. Kwa sababu nimeona timu ya taifa haya mambo yameendelea kuwepo sana. Mtu anafunga goli timu ya taifa, lakini anayejivunia ni ule mshabiki wa klabu yake, sio Mtanzania. Mshabiki wa timu yake ndo anajivunia kwamba umemwona Muda Gamondi hafai. Lakini ukiangalia Muda pale kavaa jezi ya Taifa Stars na yuko na kocha Mohamed Morocco.
Yeah.
Kwa unakuja kugundua haya masuala ya vilabu bana kwenye timu ya taifa yanatuchelewesha. Kama mashabiki tungekubali kuwa wamoja kwenye swala la utaifa, tukawasapoti wachezaji wetu kitaifa, Taifa Stars ingefika mbali.
Okay. Sawa sawa. Timu ya Simba imeelekea Libya kwa ajili ya kwenda kuvaana na Al Ahli Tripoli.
Libya, Tripoli.
Yes, labda mchezo wa Simba na Al Ahli Tripoli unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mgumu sana. Unajua Al Ahli Tripoli watu wengi hawaifahamu. Wanaona kama ni klabu changa, ni klabu mpya na nini na nini, lakini shirikisho kule hamna bingwa sawa, nakubali.
Yes.
Lakini sio kila anaenda shirikisho ni mbovu.
True.
Kuna majiant wameangukia kule, wameangukia. Msemaji wangu anakuambia tumeangukia, sio sehemu yetu. Kwa hiyo huenda Al Ahli Tripoli na wenyewe wameangukia kule. Na ukiangalia aina ya usajili waliofanywa na wachezaji wazuri wenye uzoefu akina Mabululu, jamaa anashangilia.
Hatari.
So mtu mzuri. Kwa hiyo mimi kikweli sijipi matumaini sana ya kwenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Bwana, hiyo rekodi ya klabu za Tanzania kumfunga Mwarabu nyumbani anayo Yanga. Ukiuliza sasa utaambiwa mwaka 92, mwaka 70 Simba sio alimfunga tu Zamalek. Sasa hizo hapa hizo zama za kina Mzee Mpili sisi bwana sisi hatukuwepo.
Tuangalie za hapa. Kabisa.
Lakini mimi kwanza nimeanza kufuatilia huu mpira, kumfunga Mwarabu nyumbani kwake ni kazi. Na wale Al Ahli Tripoli wana timu bwana, tusiwabeze. Tukaja tukapasuka wakatu surprise. Kuna huyo Mabululu ni aina striker ambaye timu ya taifa panga pangua, Peter Shalulile anakaa benchi, anaanza mwamba, sio mchezaji wa kawaida. Huyo mchezaji bana yuko Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo mashabiki na wanachama waende kupambana, waliofanikiwa kusafiri na wachezaji pia wakapambane. Wakienda kucheza na Al Ahli kama wanavyocheza na Dodoma, kama walivyocheza na Singida Fountain Gate, tunapasuka. Kwa sababu gani? Ukiangalia zile mechi mbili kuna makosa kibao ya kwenye box ya wanatendeka. Sema wale jamaa hawana clinical finisher ambaye anaweza convert kila kosa kuwa goli. Lakini Al Hilal wale wana wachezaji ambao ukifanya kosa na kuadhibu hapo hapo, goli moja.
Kosa moja.
Kosa moja, goli moja.
Goli moja.
Kwa hiyo waende serious wakapambane. Sisi wa Tanzania tuko nyuma yao. Mimi linapokuja swala la utaifa bana, natamani timu za Tanzania zifanye vizuri, kwa sababu inaposemwa Simba inasemwa Simba from Tanzania. Ya, kila kitu kinawezekana, lakini kumfunga Mwarabu kwake inabidi maandalizi ya kutosha. Lolote linaweza likatokea.
Okay.
Kumfunga Mwarabu kwake, simalizi maneno, lolote linaweza kutokea.
Kutokea.
Miongoni mwa maajabu ambayo mpaka this time Afrika inashangaa ni Yanga kufunga Mwarabu nyumbani kwake.
Kwa miongoni mwa maajabu ambao tunayasubiria ni Simba kumfunga ule jamaa nyumbani kwake. Itakuwa ni miongoni mwa maajabu. Sio kazi rahisi kushinda kwa Mwarabu kwa sababu ni aina za timu ambazo ziko fiti kiuchumi, ziko fiti kiuwekezaji na ziko fiti kifitina. Yaani Mwarabu anaanza kufunga nje ya uwanja. Akikushindwa anakuja kumalizana na wewe humu ndani.
Ndani.
Kwa hiyo kumfunga mtu kama huyo nyumbani kwake bana, inabidi maandalizi makubwa. Kama ni ng'ombe wachinje za kutosha, dua zisomwe kweli kweli. Ya, haitakuwa rahisi. Mimi sina imani kabisa hata ya 20% sina.
Hauna.
Ingawa naamini inawezekana.
Okay, sawa. Yanga na wao wako Ethiopia, wana mchezo na CBE. Hapa sasa tuzungumzie kuhusiana na utaifa, tuachane na mambo nini na nini. Mchezo wa Yanga na CBE nao unauonaje?
Young Africans bwana, unapomzungumzia kwanza bingwa lazima mzungumzie kwa heshima.
Mbona kwanza umesunya kwamba yani
Yaani unajua kuna vitu ambavyo wanavifanya Yanga unawishi viwe Simba.
Okay.
Yanga bwana, CBE ni mpya. Na kama ilivyo kawaida ya Gamondi anakwambia 70% nafanya maandalizi ya timu yangu, 30% namsoma mpinzani. Akitumia hizi 70% na maana asilimia kubwa ya kushinda. Young Africans bana, mimi nampa tiki kumpasua ule mtoto.
Okay.
Mtoto mdogo sana. Yaani wale wachezaji wakina Pacome, akina Max wamwagike jasho washindwe kufunga CBE tena za kutosha. Yaani ngoja nikupe siri. Nimesikia Yanga wana ratiba kila mshahara wautoe kwenye goli la mama la mfanyakazi wa pale Yanga. Kwa hiyo CBE kazi anayo, anaenda kukutana na timu ngumu sana. Yanga imeimarika. Ukiangalia Yanga ya msimu uliopita na ya msimu huu ime advance. Huwezi kusema wale wanatengeneza kikosi. Wale kikosi wanacho, wame advance, wameongeza watu. Na unaona kabisa Jean Baleke ameenda, Prince Dube yuko fiti, Pacome, Shedrack Kiboka, kuna wachezaji ambao ukitajua majina moyo unashtuka. Ukimsikia Aziz Ki unasema yumo uwanjani huyu.
Okay.
Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wakiwepo langoni pale wanakushambulia, kazi unayo. Kwa hiyo all in all, mimi naamini Yanga wa mchezo katika timu ambayo naiamini for this time, Yanga na imani nayo kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba.
Yanga. Uko wewe ni shabiki wa Simba.
Tumesema tuzungumzie kiutaifa.
Ndio kitaifa zaidi.
Hapo tuko kiutaifa, acha kuniuliza. Kwa hiyo Yanga bana anaenda kushinda kwa sababu CBE ni mpya. Nadhani CBE mpaka this time bado anawaza anamkabaje Pacome, anamkabaje Maxi, anamkabaje Aziz Ki, Chama yumo ndani, Baleke, Prince Dube. Wana kikosi kwa ujumla.
Okay, sawa. Tuzungumzie kuhusiana na issue ya Yusufu Kagoma. Issue nani ili sekeseke la Yusufu Kagoma limerudi tena upya kabisa leo. Mwanasheria wa Yanga Jangwani walifanya presi na amekuja pia na makaratasi yote, mikataba, kila kitu kuhusiana na Yusuf Kagoma, na wamesema kwamba kwa mujibu wa kanuni mchezaji haruhusiwi kuwa na mkataba na timu mbili.
Na timu mbili.
Umeelewa vizuri? Hebu zungumzia walau kwa uchache kuhusiana na issue ya Kagoma.
Mimi swala la Kagoma bana nimelifuatilia tangu linaanza hadi mwisho. Mimi kuna watu wanashindwa kuelewa. Mimi mashabiki wa Yanga, mimi ni washikaji zangu sana. Yaani tunaweza tukakaa tukapiga story kama familia. Ni wanangu. Kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Hili swala Yanga wanalifanya kwa niaba ya kumkomoa msemaji.
Msemaji wa
Yaani hii bato sio bato ya Yanga na Kagoma au bato ya Yanga na Simba. Hii ni bato ya Ahmed Ally ndo kaianzisha. Haki ya Mungu hili swala. Yanga walikuwa wamuhitaji Kagoma baada ya kusaini Simba.
kivipi?
Wakaangalia tuna Duke Abuya, tuna Khalid Aucho, tuna Mudathir Yahya basi. Wana viungo wa kutosha, wana kina Max, kina Aziz Ki, Chama. Wakamwona huyu namba yake hamna, wakaamua aziue. Ahmed Ally siku ya Simba Day akaanzisha hizi sekeseke. Hey. Mwigulu akatoka, waziri wa fedha, akazungumzia lile swala, akaomba Yanga wafanyaje, wamsamehe, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba kijana alisaini na kijana ana mkataba na Yanga na ni halali.
Ndio. Ndio.
Ule sio mkataba wa nyumba wala barua ya mapenzi ile. Kwa sababu huu sio mwandiko wangu, ule ni mkataba. Ahmed Ally bana akarudi tena mdomo mdomo, Yanga wakaona ni dharau.
Okay.
Watu wanashindwa kuelewa hivi vilabu vinaongozwa sana na emotional ya mashabiki.
Yaani Yanga wangekaa kimya, mashabiki wao wangekosa cha kutamba. Yaani Ahmed Ally angetamba sana. Na mimi swala toka linaanza nilikuwa namuhusia sana msemaji. Sema msemaji kuna ka propaganda amekatengeneza kwa baadhi ya mashabiki kuaminisha watu mimi ni Yanga ili watu wasinisikilize. Lakini nikawa namuonya sana, naambia msemaji, ili sekeseke unalolianzisha wewe halikuathiri kwa sababu wewe mshahara wako utalipwa on time.
Yeah.
Lakini huyu mchezaji akiwa na kesi hataweza kucheza, huyu mchezaji ataendelea kula mshahara wa bure Simba, itakuwa ni tripu TFF tripu mazoezini, tripu TFF mazoezini, analipwa mshahara na stahiki zake zote za mkataba atakuwa anapata. Huoni kama unaitia timu hasara inakwenda mchezaji hewa? Kwa sababu kama Ahmed Ally angenyamaza, Yanga hawamhitaji yule mtu. Lakini wewe unatoka tena wewe mwenyewe, unajua ukifanya huyu msemaji anachokifanya inaonekana ni timu ndio imemtuma afanye, kwa sababu yule ni msemaji wa Simba. Kwa kitu chochote anachokifanya Ahmed Ally kuhusiana na klabu, inaonekana klabu imeidhinisha, na kile anachokifanya anamponza Kagoma. Mimi najiuliza mbona ni msemaji ambaye hana uchungu? Shanisoma kwa sababu ni dhahiri shahiri. Mimi toka sakata linaanza niliamini kabisa Yanga this time wameadvance. Yanga wasingekubali kugombania kitu ambacho sio cha kwao.
Na hata Yanga pia wao wanasema kwamba kitu ambacho wao walichokuwa wanakitaka ni Kagoma atoke hadharani aombe radhi yaishe, lakini hajafanya hivyo.
Aha. Ukiona sasa Yanga ndio anakuambia aombe radhi, maana unataka umuoneshe Ahmed Ally. Unaona wewe bwana mdogo, hii bato, narudia tena, hii bato ya Kagoma sio ya Kagoma na Yanga. Hii bato ni ya Ahmed Ally na Yanga, na Ahmed Ally ndio kasababisha hadi Kagoma kapelekwa TFF. Yanga walikuwa na kabisa wananyamaza. Na kama Yanga nyamaza, ina maana hili swala lilikuwa halina nguvu. Lakini wewe unatoka unamzungumzia Kagoma mchezaji. Sawa, kwani Yanga wenyewe wamesema Kagoma hajasaini Simba? Wamesema kwamba Kagoma alisaini, kwani alisaini Simba Kagoma ndio?
Ndio.
Hamna mtu anayepinga. Lakini kabla ya kusaini Simba alisaini huku. Alisaini Yanga na pesa yake alilipwa na stakabadhi za benki hizi hapa.
Na pesa yake alilipwa. Zipo, yes.
Na wanasema kwamba ili tumsamehe, inawezekana hata ile hela wakawa waidai. Wanachotaka aombe samahani. Na mimi namshauri Kagoma. Kagoma, omba samahani, mambo asimwe. Ukiomba samahani brother haufi. Ukiomba samahani haukondi. Ukiomba samahani Simba wakufukuzi. Omba samahani, mambo yaishe, ulinde kipaji chako. Benchi sio nzuri. Mchezaji akikaa benchi akirudi uwanjani miguu kama imefungwa mawe. Na hivi vilabu havina muda wa kumvumilia mchezaji.
True.
Wakikupa nafasi ya kuonesha ulichonacho, ukishindwa dirisha dogo haupo. Kuna mashabiki kama sisi tuna midomo na midomo yetu inafika mbali. Tukizungumza kwa Manara, we haupo Kagoma. Omba radhi, Yanga wakikubali kukusamehe, ushanisoma, urudi uwanjani kwa maslahi mapana ya kipaji chako, uendelee kucheza. Ukimfuatisha Ahmed Ally, wewe ucheze atalipwa mshahara, Kagoma asicheze atalipwa mshahara, na kama kuna posho anaostahiki ataipata. Usimfuatishe yule jamaa, utapotea ndugu yangu. Yanga uliweka fingerprint kama wanavyosema, na fingerprint ikisoma ni wewe, hamna mkataba wa awali wala mkataba wa sasa, mkataba ni mkataba.
Ndio. Okay, sawa. Labda hapo hapo una kipi cha kumwambia Ahmed Ally kuhusiana na hili sekeseke zima la Kagoma?
Ahmed Ally brother wangu, msemaji wangu. Unajua kuna watu wanahisi mimi na Ahmed Ally tuna shida. Mimi hatuna shida naye. Ahmed Ally ni mtu anayependa sana trending. Ushanisoma?
Ndio.
No matter ile trending anayoitengeneza, mimi naona kama anafanya kwa faida yake. Unajua ukimfuatilia Ahmed Ally unamwona Simba yuko kama mwajiriwa yani. Yaani mfanyakazi. Yaani yuko pale kutimiza majukumu yake ya familia. Ile ni klabu, unachokifanya unakosti watu wengi. Ushanisoma? Msemaji, fanya kazi ya klabu na sio ufanye kazi kutafuta comment na likes. Ufanye kazi kutafuta kupostiwa na peji za michezo. Ile unaathiri watu wasiokuwa na hatia. Kagoma amekaa kimya. Na Kagoma kuna clip alikiri nimesaini. Wewe unahangaika nini? Si unyamaze? Kuna vitu vingi Simba vya kuzungumza. Kuna Mukwala, kuna Mutale, kuna Hua, Ateba, kuna huyu wanamuita sijui Spiderman, goalkeeper huyo Musa Kamara.
Ateba.
Kuna vitu vingi vya kuzungumza. Ili sakata unalifanya linakuwa gumu.
Alafu mchezaji atashindwa kucheza, na hichi ndio kinaniumiza nafsi. Unapokuwa mchezaji achezi, ni Mtanzania yule, unaathiri hadi timu ya taifa.
Ndio.
Yule angepata nafasi ya kucheza akarudisha kiwango chake vizuri, kuna uwezekano tukapata namba 6 nyingine timu ya taifa ambayo ikaja kusaidiana na Mzamiru, ikaja kusaidiana na viungo wengine pale Taifa Stars. Umsala bana, naomba uache na umshauri kijana wako aombe radhi, mambo yasiwi mengi. Alisaini, mimi naamini alisaini. Akishindwa atakosa nafasi ya kucheza, alafu atalaumiwa nani? Wakati ukiomba samani mambo yanaisha. Kesi imeenda labda miezi 3. Dirisha dogo lishafunguliwa hapo. Kama ni kupoteza alama, Simba shapoteza. Miezi 3 ni mingi. Inatoka hukumu amesaini, unafanyaje? Inatoka hukumu hajasaini, unafanyaje? Mchezaji ashakaa benchi, haina faida. Haya majibizano kwa maslahi mapana ya klabu, achana nayo msemaji. Sakata la Kagoma liko TFF, kama atakubali kuomba samani aombe, akigoma asubirie TFF iamue.
Okay, sawa. Mchome, neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba?
Jamani, Al Ahli Tripoli sio Singida Fountain Gate wala sio Tabora, lolote linawezekana.
Shukran sana.
Pamoja sana rafiki yangu.
Okay, huyo alikuwa ni MCHOME Mapovu, kazungumza mengi sana. Mimi naitwa Seko Dani, hapo dimbani mwa Juma Tohiru. Hii ni Manara TV.